Kongamano la 9 la Jukwaa la Mabadiliko ya Tabianchi Forum CC limefanyika mjini Dodoma na kujadili umuhimu wa ushirikishwaji wa jamii katika kupunguza madhara yaletwayo na mabadiliko ya tabianchi. Kongamano hilo limekuwa tofauti na lile la mwaka jana kutokana na jamii kupewa kipaumbele cha kutafuta suluhisho la madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabianchi katika maeneo yao. Mkurugenzi wa bodi ya Forum CC Yusta Kibona amesema nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania zimeathirika kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ongezeko la joto duniani.
Namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanakuwa, ni lazima kila mmoja wetu achukue hatua. Achukue hatua kwa maana ya kuwa chachu ya mabadiliko kwenye eneo fulani, kama ni maeneo ya kupata uelewa, lakini pia kuchukua hatua kwa namna ya kupiga hatua kwa kuangalia kama changamoto ni upatikanaji wa fedha. Je, kwenye eneo la fedha ni nini ambacho kinatakiwa ambacho kimekuwa kikikwamisha hatua? Lakini kama ni kwenye eneo la uelewa kuhusiana na haswa changamoto ni ipi, ni wapi ambapo tunaweza kupata msaada, kama ni kwa maafisa ugani, kama ni kwenye ngazi ya serikali kwa maana ya watunga sera, huko kote lazima kila mmoja achukue hatua kufuatilia ili kuweza kujibu changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kongamano la mwaka huu limebeba kauli mbiu ya sera, mbinu na upatikanaji wa fedha.
Kukabiliana na kiwango cha athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa sana inategemeana na nafasi ya mmoja mmoja na kwa namna gani anawajibika, ikiwa ni pamoja na watunga sera pamoja na wafanya maamuzi, wasimamizi wa hizo sera, sheria pamoja na mikakati mbalimbali, lakini makundi mbalimbali kwa nafasi yake katika jitihada nzima za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mwenyekiti wa bodi ya Forum CC Jackson Muro alikuwa na ujumbe huu kwenye kongamano hilo.
Pale mwanzo tulianza zaidi kwa kufanya hamasa, kutoa elimu kidogo kidogo zaidi kwenye eneo la maliasili au natural resource, lakini kwa namna ambavyo tumekuwa na hasa katika masuala ya sera, utekelezaji wake umekuwa kwenye sekta mbalimbali. Sasa hivi ninyi ni mashahidi, mabadiliko ya tabia nchi ambayo pia yamechangiwa na uwepo wa Forum CC yanazungumzwa katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kilimo, maeneo ya uvuvi, madini, mifugo, hata kwenye biashara. Namshukuru Mungu, hata mashirika ya sasa hivi, taasisi za dini wanazungumza habari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo imekuwa mainstream maeneo mbalimbali, na huo ni ukuaji. Na sasa hasa zaidi katika masuala ya sera, ziliko sera mbalimbali zimebadilika kwa ajili ya kuaccommodate masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kongamano hilo limeandaliwa na Forum CC kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayoshughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini.
Tumejaribu kuleta wadau mbalimbali pamoja, ikiwa pamoja na wadau kutoka serikalini, ili kuzungumzia hasa mabadiliko ya tabia ya nchi, hasa hasa kwenye upande wa kina mama na wasichana, namna ambavyo wanaongeza nguvu au wanatia nguvu katika upande wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi ni jambo kutambuka na ni jambo ambalo linahitaji nguvu za wote au nguvu za pamoja, na sisi kama wanamtandao wa mabadiliko ya tabia nchi Tanzania tunaendelea kutoa training mbalimbali kwa watu mbalimbali, kwa jamii mbalimbali, kwamba na tukiamini kwamba training tunazozitoa zinatuleta pamoja na kutufanya tuwe na kauli moja na nguvu moja ya kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na siku zote tumekuwa tukimlenga sana mwanamke kwa sababu effects za mabadiliko ya tabia nchi zinamlenga mama moja kwa moja. Kwa hiyo changamoto anazokumbana nazo tunawajengea uwezo wa kina mama mbalimbali na wakina dada namna mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini rai yangu ipo pia kwa vijana wenzangu ambao kuna namna ambayo sasa hivi vijana wana namna yao ya kufanya mambo yao, sasa when it's come kwenye mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunaona wanashiriki mikutano ya nje na ya ndani, wanashiriki vikao mbalimbali. Hiyo yote ni kuwajengea uwezo wao na kujifunza zaidi njia na namna ya kuweza kukabiliana na effect mbaya za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaikumba.
nchi yetu na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo rai yangu ni iko moja tu, ni kwamba swala la mabadiliko ya tabia ya nchi ni la kwetu sote. Swala la mabadiliko ya tabia ya nchi ni la kila mtu, wala sio la watu fulani au kundi la watu fulani, lakini ni la kila mtu. Ana wajibu na ana kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana kwa pamoja kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi. Na ndio maana sisi tunakuja na TACO kama wanamtandao wa mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania, Gender and Climate Change Tanzania Coalition. Tunawaleta watu pamoja. Tumefungua milango kwa watu mbalimbali, mashirika mbalimbali, wadau mbalimbali, kwamba tupigane hivi vita pamoja, kwa sababu ni vita ambavyo vinatutafuna kila siku.
Na ukijaribu kuifuatilia kauli mbiu ya sera, mbinu na upatikanaji wa fedha, inakuonyesha kabisa kwenye kongamano hili la mwaka huu tunajaribu kuunganisha nguvu kutoka katika maeneo tofauti. Kwa Kiingereza wanasema nexus. Nexus, unajaribu kuunganisha juhudi kutoka katika maeneo mbalimbali kukabiliana na kitu fulani. Hapo utakaposema sera, utakutana na serikali, utakutana na watendaji wa sera, utakutana na mashirika. Unapokuja mbinu, vile vile unakutana na watendaji, jumuiya au jamii zetu. Unapozungumzia upatikanaji wa fedha, hali kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha tofauti na ni cha kupigiwa mfano, na inaonyesha kabisa kwamba juhudi hizi haziwezi kwenda au kufanikiwa bila kuwa na muunganiko wa pamoja. Kama dunia ingekuwa inaweza kulia au sisi tungekuwa tunaweza kusikia dunia yetu sasa hivi iko katika state gani kwenye muktadha wa mabadiliko ya tabia nchi, ina kilio kikubwa sana. Yanayotokea na yale ambayo binadamu tunayaishi havifanani kamwe na takriban miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo hii inaashiria au kongamano hili ni mwitikio wa hali hiyo.
Huko Unguja, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa fursa kwa wanawake.
Unguja nafanya kazi na taasisi inaitwa Zanzibar Climate Change Alliance. Taasisi hii ni special kwa shughuli za kimazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika kuendea hii taasisi tumetengeneza vikundi viwili ambapo hivyo tunatekeleza navyo mradi. Kikundi kimoja kiko Pemba, kikundi kimoja kiko Unguja. Hichi cha Unguja kinaitwa kikundi kinaitwa Tustahamiliane, kiko Uzi Nyeke. Kikundi hichi kilichoko Uzi Nyeke kina wanachama zaidi ya 50, lakini wanachama hai hasa ni hao 50, ambapo wanaume ni wawili na wanawake ni 48. Ni kikundi cha kimaendeleo na ni wanawake waliojitambua mapema. Wanawake hao wanaotesha mikoko, wanafuga nyuki, wanafuga ndege. Kuna ndege aina fulani ambao kwa Zanzibar hawaonekani pahali pengine zaidi hapo Uzi. Ndege hao kwenda kuwaona lazima ulipe dola. Kwa maana hayo wale ndege ni kitega uchumi chao, na wanaendelea na makazi, wanafanya hizo kazi zao vizuri. Na sisi kama Zaka tumeweza kuiwezesha ile jamii ya Uzi kuweza kutekeleza kazi zao, tunafanya nao kazi. Na sasa kwa kuwa ile mikoko kuna watu wanaiiba, tumetengeneza app ambayo ile app itatumika kwa kuwakamata wale wanaokata ile mikoko. Mkoko ukikata, mwenye simu yake, tushazigawa simu tayari, mwenye simu yake anakuja anapiga picha ile ule mkoko uliokatwa, akipiga picha satellite itatuletea ni nani alikata na yuko wapi. Kwa hiyo yule mtu atakamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa mtu akipelekwa kwenye vyombo vya sheria, sisi hatuna ugomvi naye. Letu ni kwamba aoteshe mikoko 100, ndio sheria zilizowekwa na sheria. Aoteshe mikoko 100, akishaotesha mikoko 100 mpaka ifikie kiwango cha kuzaa au ibaleghe, ndio tena tuweze kumwambia sasa, wewe umetukabidhi mikoko yetu 100, endelea na shughuli zako. Na ule mkoko mmoja ukikatwa, yeye ana dhamana ya kuotesha tena upya mpaka ikamilike hiyo 100, atukabidhi ikiwa mikubwa na ikiwa mikoko yenye tija. Kwa hivyo, kwa msingi huo tumeona kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi ni fursa kwa wale ambao watafunguka macho mapema, kwa sababu wakishafunguka macho, walioko mitaani, walioko mijini, walioko vijijini, wote wataweza kufanya shughuli hizo mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kongamano la mwaka huu limeleta pamoja makundi ya kijamii, watunga sera, mashirika yasiyo ya kiserikali yanayoshughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na sekta binafsi. Yusta Kibona anatoa wito.
Kubwa ni ushirikiano na ushirikishwaji. Hayo ni mambo mawili ambayo yako tofauti. Ushirikiano kwa maana ya kwamba hakuna mtu mmoja ambaye anaweza akatatua changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ushirikishwaji kwa maana ya kwamba fursa zetu za kushiriki zinatofautiana. Lakini je, yule mwenye fursa kwenye eneo mfano la upatikanaji wa fedha anashirikishaje watu wengine ambao wana uhitaji wa hizo fedha ili waweze kufika kwenye kile kiwango ambacho yeye kama mtoa fedha anaona kwamba kitakidhi yale mambo ambayo yeye ameyaweka kama vigezo vya kutoa fedha. Lakini kwenye sera, je, hizi sera zinapoandaliwa, hawa ambao ni tunawategemea waende kuwa watekelezaji wa sera, je, tumewashirikisha kiasi gani, kiasi cha wao kutuambia kwamba wanapata changamoto moja mbili tatu wanapotaka kutekeleza shughuli zao, kwa sababu kuna sera ambazo pengine haziwapi nafasi, haziwapi fursa ya kufanya kitu. Kwa hiyo kuna ushirikishwaji na ushirikiano ambao ni jambo muhimu sana kwa ajili ya kuangalia au kupambana na changamoto hizi za mabadiliko ya tabia nchi.
Hii ni Sauti ya Mazingira.